Wanapeleka mbele, huyo hatumtaki. Swala utaleta mikwanyulo. Lakini pia niseme kwa niaba ya Chalinze tunayoitaka, na mimi ni mwanajukwaa niko hapa, nasema kwamba tunakupongezeni sana, lakini hatutaacha kupiga hoja kwa sababu tunahitaji ustawi wa Chalinze urudi nyumbani kwa watu, yani watu waone kinachorudi kutoka kwenye rasilimali zetu. Akisema Mubaraka kwamba shati aliyovaa ni jeupe liwe jeupe kweli, ukisema hii njano iwe njano kweli. Lakini nyinyi madiwani, la kulia usende ukaliweka kushoto, la kushoto liwe kushoto na la kulia liwe kulia. Ndiyo mpango wa kwenda mbele. Wala talbisul haqa bilbatil. Msichanganye mambo kwa sababu ya chuki za migongano na mgawano. Hatuwezi kwenda, hatuwezi kwenda. Tunakuwa wilaya sasa. Kwa vile tunakuwa wilaya, wataalamu wetu akina Milao, kaeni vizuri na madiwani wetu, mambo yenu ya zisi hawa wengine la saba hawajui hawa. Unaleta mikarabasha imeandaliwa kila kitu, Kiingereza kitupu, unamwambia saini tu, anasaini kitu asichokijua. Lazima muweke wazi na utaratibu uende kwa wazi, na kila mnachokifanya kiwe wazi kwetu sisi, kwa sababu sisi ndio wenye Chalinze. Tukibaini wewe una matatizo, kwani unafikiri siku mbili zinaisha? Haziwezi kuisha siku mbili. Kwa niaba ya wana Chalinze nasema nyinyi wataalamu, sio wataalamu na madiwani, viongozi wa dini, ikiwa waliweza kusema korona iondoke, tunashindwaje kusema wewe diwani usiyefaa uondoke? Tukienda tukasoma Burdai kwa sababu ya wewe posi utakuwa tunataka uondoke. Kwa nini usiondoke? Utakwama wapi? Tukisoma Ratibul Hadadi kwa sababu ya Milao uzidi ufupi, kitu gani kitakufanya uwe mrefu? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.